Basi karibu katika ibada, mahubiri ya ibada ya leo Juni 6 mwaka 2021. Kichwa cha somo la leo kinasema hivi, kichwa cha somo la leo kinasema hivi: Kanisa la kweli linategemewa kuwa na wenye uhitaji wengi. Kanisa la kweli linategemewa kuwa na wenye uhitaji wengi. Hii ni sehemu ya mwisho ya mfululizo wa mahubiri yaliyohusu mambo ya fedha, mali na utajiri. Ni sehemu ya 9 na ndio ya mwisho. Kwa hiyo wiki inayofuata tutakuwa kwenye mambo mengine. Kwa hiyo tuko mlango tuko sehemu ya mwisho ambayo ni sehemu ya 9. Tungeweza kwenda zaidi lakini nikasema hapana, twende kwenye mambo mengine pia. Lakini tuliojifunza na tutakaojifunza leo na tuliojifunza kwenye wiki 8 za nyuma zilizopita, miezi miwili iliyopita, basi na yanapatikana katika mitandao, naamini tutayarejelea muda wa miaka mingi ijayo, wakati tutafika tu tutahitaji. Na sisi tulioko hapa tutakuwa tumejifunza vile vile na tuendelea kujifunza. Nilishaeleza au kukumbusha tu wiki iliyopita zile sehemu 8 za nyuma zilizopita, lakini tulijifunza mambo mengi, sihitaji kuyarejelea kwa ufupi sana. Kwa ufupi sana tulijifunza chanzo au kwanza tuliona kwamba masuala ya fedha, mali na utajiri ni tatizo kubwa kwa binadamu wa leo, kwa binadamu wa wakati wote huu. Na ikaonekana ndicho kigezo au kikwazo cha kwanza kabisa kinachoweza kitakachomfanya Mkristo au mwanadamu ashindwe kuona uzima wa milele. Mambo ya fedha, mali na utajiri. Sasa katika huo muktadha wa tatizo la mambo ya fedha na utajiri tuliona vipengele au masomo 8 na leo ndio somo la mwisho. Lakini kwa mfano kwa ufupi tu tuliona chanzo cha mali, fedha na utajiri. Tukaona kuna utajiri unatoka kwa shetani, kwa Mungu. Sehemu nyingine tukaona kwamba utajiri utakuwa ndio kikwazo kikubwa cha mtu kufika kwenye uzima wa milele. Na tukaona sana sana sio utajiri kama utajiri, ndani ya utajiri kwa kuna tatizo moja linaloitwa kupenda fedha, kupenda mali. Yaani tatizo ni mali, lakini hasa kipengele cha ndani ni kupenda fedha ambayo ndio inaonekana ndicho kigezo kikubwa. Yaani ule moyo kiasi kwamba hiyo inamuingiza na hata asiye nazo, mradi tu anazipenda. Kwa hiyo hilo nalo tukaliona, lakini tukaona namna ya kuishi na fedha na mali na utajiri katika maisha ya kila siku. Lakini tukaona mambo ya matoleo, sadaka, zaka kwenye muktadha wa Agano la Kale na Agano Jipya ambalo ndio kanisa. Na tulichojifunza katika vipengele vya mambo ya zaka na nini ambayo ni kipengele kimojawapo katika mambo ya fedha, utajiri au utoaji au mambo ya fedha, tuliona kikubwa ni kwamba utoaji unatakiwa utokane na utayari wa moyo. Na pia tukaona kwamba mtu asiyetoa habarikiwi vile vile. Lakini pia kutoa kwa kulazimishwa pia hakubaliki vile vile. Na tukaona ndio sababu Wakristo wengi wamelazimishwa kutoa lakini hawana baraka, ni maskini kuliko watu wengine. Kwa hiyo hivyo tukaviona, na wiki mbili zilizopita tukaona habari za viongozi wa dini, wachungaji, mapadri, sio gani, si kama nao tunaingiza kwenye kundi la viongozi wa dini, lakini hawa wote wanaohubiri tukaona kwamba wana jukumu la kwanza tukaona kitu kikubwa kwamba kama wiki iliyopita kwamba ni kosa kwa kiongozi wa dini kuishi kwa kuwalemea washirika au kanisa lake. Kuwa mzigo kwa vitu vingi, kuna kuwa mzigo kimwili, kuwa mzigo kifedha, kuwa mzigo kinamna yote ile, na hata kimamlaka. Mamlaka tu ya kawaida, mamlaka ya kulazimisha na kufanya vitu kama hivyo. Hatuongelea habari ya neno la Mungu, hapana, neno la Mungu hilo ni jambo jingine, lakini kule kuwatumikisha watu wake. Kutumikisha watu. Na tukaona pia wiki pia iliyopita kwamba ilikuwa ni jukumu pia la viongozi wa dini kufanya kazi. Kufanya kazi za nje. Kazi za nje, na mfano mzuri tulioona alikuwa ni Kristo, Petro na wengine wengi tu. Huu mfumo wa watu nasikia sini mapadri wanakaa wanaishi kwenye majengo makubwa, wanaamkia mle tu wamekaa wamefanya nini. Wako wachache unakuta labda ni Ni walimu wenye kwenye nini anaitwa maseminari na nini wapo, lakini unakuta ni sio kazi kama kazi. Kwa hiyo tuna jukumu. Pale by the way kazi unaifanya ukiwa nayo, kama huna tena unafanya kuitafuta, inategemea. Pia ajira nazo hazipo vile vile. Lakini kinacho cha msingi ni kuweza kujua kwamba ni jukumu la kufanya kazi. Na katika kufanya kazi ndipo mtu anaepuka kulemea wengine. Mimi na wachungaji walikuwa marafiki marafiki, lakini baada ya kuona injili yao ni za uongo nimewakataa. Unakuta tu anaamka tu anazunguka zunguka tu, hata injili hapeleki. Unakuta naye tu yuko kwenye nyumba za watu anacheka cheka nao, wengine wameenda kazini yuko pale. Jumapili anataka wampe hela. Mjanja mjanja tu. Wako. Hilo nalo tuliona neno la Mungu sehemu nyingi kabisa iliyakataa. Iliyakataa. Mimi nitoe mfano jengo hili hapa tunaloishi, tunaloabudia. Hatujawahi kumwajiri mtu kutoka nje, limefanywa na mtu wa ndani. Fundi wa ndani. Tena kiongozi wa dini. Kwa hiyo ni kazi ambayo ina baraka. Na vitu vingi vingine tu hata maeneo yote haya tunayofanyia kazi kadhalika. Kwa hiyo ni jukumu la kiongozi wa dini kuwa mfanya kazi kabisa. Lakini mwingine unakuta anataka awalemee tu. Na ndio sababu analazimika kuwawekea na kiwango cha fedha. Ni maisha mabaya sana. Huwezi ukamtumikia Kristo katika kweli alafu kavunja na sheria yake kama hii alafu mambo yakaenda sambamba vizuri, hapana. Sasa twende katika somo lenyewe. Hoja ya leo tunaona kwamba kanisa la kweli linategemewa kuwa na wahitaji. Sasa unaweza kusema uhitaji ni kipengele cha mambo ya pesa, ni kupungukiwa. Mtu anaweza kusema sasa linaingiaje katika mambo ya fedha, mali na utajiri? Kwa sababu mtu alicho nacho ndicho kipimo cha au ndicho anachoweza kutoa. Sasa tunapoenda kwenye yale makanisa ambayo mambo ya sadaka ndiyo kama kitu kikuu, mambo ya sadaka ndiyo jambo kuu. Wakati huo huo tunaona sadaka, kanisa la kweli linategemewa kuwa na wahitaji wengi. Sasa huo utoaji utatoka wapi wakati wahitaji ndio wengi? Kwa hiyo unaona kwamba ni somo lililoshikana hili. Na tutaenda sasa katika maandiko. Tutaenda katika maandiko. Hem, tuende katika kitabu cha, kwa hiyo hoja tutaona hoja ndogo tatu katika hii hoja. Hoja kubwa ndio hiyo kwamba wahitaji wanatakiwa wanategemewa kwa wengi kanisani. Ungeniuliza kusema je, ndio unapenda iwe hivyo? Hapa ningetamani kwamba kanisani wawepe watu ambao hawana uhitaji, hawana upungufu wote, wana uwezo wa kutoa kwa kila mtu. Lakini sivyo ilivyo. Kwa hiyo kuna matakwa tunachopenda iwe hivi na sivyo ilivyo. Kwa hiyo kama kitu unachokipenda sicho kinachotokea, basi unakipokea kile ambacho ukipende, na ndivyo Biblia inasema. Tuhakikishe kwa maandiko. Mimi nikitokea nikaona kuna watu hapa wanamiliki chochote kile kikubwa lakini wanamtumikia Mungu, nitasema asante Kristo. Na wapo baadhi walitokea kwenye Biblia, lakini tutaona kwa maandiko mengi kwamba ndani ya kanisa la kweli watu wenye uhitaji, wenye kupungukiwa ndio wanaotegemewa wawe ndio sehemu kubwa au wawepo pia. Sasa tuulizane, yale makanisa ambayo lengo lao ni kudaiana michango na nini, hawa wahitaji watakuwemo basi? Itakuwa imepingana na hoja ya kanisa na muundo wa kanisa. Sasa twende katika kitabu cha Luka mlango ule wa 6 mstari wa 20 anasema hivi, Luka 6:20. Tuone Kristo alikuwa anafanyaje kazi. Mlango 6 Biblia inasema mstari wa 20. Huyo ni Kristo. Akainua macho yake akawatazama wanafunzi wake akasema, heri ninyi mlio maskini kwa sababu ufalme wa Mungu ni wenu. Sasa tuulizane. Kristo alikuwa anahubiri kanisa la kweli, alikuwa anahubiri kanisa fake?
Kanisa la kweli.
La kweli. Alipoinua macho yake aliona watu gani? Aliona matajiri, aliona maskini.
Aliona maskini. Okay. Unaweza kusema sasa na wewe ndicho unachotaka. Sio, hapa hatuko kwenye habari za kutaka na kutokutaka. Tunasema kile kinachotegemewa kilicho kwenye Biblia. Tutaona kwenye Mathayo huko mbele na sitaenda huko kwa sababu mstari tushakurejea mlango wa 19 au Luka 19 aliinua kwenye kanisa la twende pale tu. Au ili ndio kwa kanisa la Kristo. Alipoinua macho ndicho alichokiona, ndio sio? Twende sasa katika Mathayo, huo mstari sikuwa nimeutafuta lakini nitaupata na naamini ni kwenye Luka. Luka hapo tulipotoka ilikuwa kwenye nini? Luka 6, si ndio? Luka 6:20. Twende kwenye Luka 19 tuone ni ule mstari sija uko karibu na uko kwenye Luka 19 au Mathayo 19 lakini nitaupata tu. Nitaupata. Wakati niko na nahubiri nitaupata. Okay. Yeah. Anasema Mathayo mlango ule wa 10 na naomba mtanitafutie ule mstari mtumishi utaupata. Lakini anasema alienda hekaluni, kwenye hekalu tu la Wayahudi, ambao sio kanisa lake. Alikuwa ameenda anaenda tu kuwahubiria lakini sio kwake. Kwake alikuwa ni alikuwa akiwa na kina Petro peke yake. Yeye alipoinua macho aliona matajiri wanaweka mapesa mengi. Aliinua macho hivi hivi. Lakini akaona mwanamke mmoja mjane aliyeweka senti 2. Ni mlango wa 19 lakini kwa sababu nilikuwa sikuandaa lakini uko pale utaupata tu kwenye Mathayo 19 Luka 19. Kwa hiyo tunaona kwamba kulingana na Kristo ndani ya watu waliokuwa na wahubiria waliokuwa wanamzunguka, alipokutana nao alisema heri ninyi mlio maskini kwa kuwa ufalme wa mbinguni ni wenu. Kwa hiyo kama Kristo waliokuwa wanahubiriwa na Kristo aliwaambia heri mlio maskini. Je, mchungaji wa leo mimi hapa ni nani mpaka nisitegemee kanisa kufanana na la Kristo? Mimi ni nani? Au nitafanya fanyaje? Wengine wanakuambia oh, Kristo alikufa ili kusudi watu wote tuwe sijui matajiri mambo yatuende vizuri. Ni injili za uongo kwa sababu alitoka kusema, alisema katika Mathayo 19 akasema ni shida sana kabisa kwa tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Alitoka kusema Kristo mwenyewe. Sasa kama Kristo alikuwa amekuja kuwafanya watu sio wawe matajiri, alikuwa na maana yake amekuja kuwafanya wasiingie kwenye ufalme wa mbinguni. Naomba nieleweke kitu kimoja. Hatuongelee kwamba watu wasiwe matajiri wakaenda kanisani, hapana. Lakini tunaangalia muundo wa leo ukienda katika makanisa mengi ibada zao na mienendo yao na taratibu zao zimejengwa juu ya watu wa fedha fedha tu, ndio sio? Ndio. Na pia limejengwa juu ya watu wa namna hii. Sikiliza. Nenda katika makanisa ya watu. Juu ya watu wenye mafanikio fulani, sio ya fedha peke yake, juu ya koo maalum. Unakuta ni dini ya kabila fulani. Makabila fulani yanakuwa na dini yao. Hawa walio maskini maskini ni watu wa kuokota okota na watu wa kuja kuja kutoka. Yaani watu mchanganyiko mchanganyiko ndio wanaenda kwa Kristo. Na ndio walienda kwa Daudi. Mnakumbuka? Kwenye Samueli wa kwanza. Daudi kuna watu 600 walimwendea waliokuwa wamekataliwa na mfumo. Daudi akasema mmepungukiwa John tukae upo. Akawatengeneza baadaye tunaona walikuwa ni jeshi kubwa. Leo hii akitokea mtu hajulikani ka ukoo kake ni kadogo dogo, hakana thamani, huwa hana thamani hata katika kanisa la watu wenye nguvu zao. Ndio sio? Ndio. Lakini Kristo sio anawatafuta. Kwa hiyo tunaona kwamba watu waliopungukiwa watu anasema okay, tutaenda huko baadaye lakini tuendee sehemu. Tuende katika Luka mlango huo tulikuwa Luka 6, twende kushoto kidogo kuna Luka 4. Luka 4 mstari wa 18. Hem tuone Kristo yeye alikuwa anafanya kazi katika mazingira gani. Luka mlango ule wa 4. Naomba Vile vile niendelee kwa sababu unajua ukisema sana usipo rudia kutahadharisha watu watadhani kwamba tunataka watu au tunaomba watu tuwe maskini. Hapana, tunaomba watu tuwe kama wakina Ibrahimu. Ikiwezekana humu ndani tukawa ma Ibrahimu watupu wenye uwezo lakini wacha Mungu kweli kweli, walio tayari kumtoa hata Isaka mwanae pekee. Basi na iwe hivyo na kuzidi sana, amina na amina. Lakini kabla hatujawapata akina Ibrahimu tuwe tayari kuwapokea wote basi. Kama hatujawapata akina Yoabu na akina Abna, wale majemedali wenye nguvu kabisa wa Daudi, tuwe tayari kuwapokea wale wote waliokuwa wamekataliwa na mfumo na serikali ya na dini kimsingi, dini ya Sauli. Lakini wakawa tayari kwenda kwa Daudi, Daudi akawatengeneza. Na sio Daudi, ni neno Mungu aliwatengeneza. Luka mlango wa 4 mstari ule wa 18 Biblia inasema hivi. Yesu anasema akiwa anaongea katika roho ambayo inatoka katika Isaya 40. Inasema hivi, hii ni Luka 4:18 anasema hivi. Roho wa Bwana yu juu yangu kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri matajiri habari njema. Ndicho kilichoandikwa? Hapana. Kuwahubiri maskini. Kristo alitegemewa akiwa anahubiri, ahubiri watu ambao ni maskini. Sasa tunaweza tukaamua tukasema hapana, tunataka injili tofauti na ya Kristo. Sawa? Ndiyo ambayo inaendelea kwa wanadamu. Lakini mimi ningedhani tukiweza kuhubiri katika mazingira ya Kristo, katika watu kama wa Kristo, basi tungekuwa tunafanya kazi ya Kristo. Mimi ndio ninachokielewa. Hebu tuende katika Mathayo 19:23 anasema hivi. Mathayo 19:23. Jamani, wewe ulioko hapa na kuomba na ukiweza tafuta huo utajiri kwa utakatifu wote. Uupate. Na Mungu akuwezeshe kuishi na kuupata na kudumu nao. Lakini tukikuta kuna wahitaji katikati yetu tusikatae tukaona ni watu wasiofaa ndani ya kanisa. Nakumbuka mambo yanaenda hata katika mambo ya kiserikali. Kulikuwa kuna rais marehemu John Pombe Magufuli hayati. Serikali yake ilikuwa imejenga juu ya hawa wasio na uwezo. Hiyo hata duniani ipo. Lakini huko sikuongelea kwa sababu mimi nisema nitagusa siasa kwa bahati mbaya. Lakini kwa bahati nzuri nitakuwa na hubiri neno la Kristo. Injili ya Kristo ndipo nitakapojenga msingi wa ibada hii, wa mahubiri haya. Kwa hiyo ile tumegusa tu kwa bahati mbaya. Mathayo mlango wa 19 mstari ule wa 23. Tuanze 13 23. Mathayo 19:23 anasema hivi. Mathayo 19:23. Yesu akawaambia wanafunzi wake, amini na waambieni ya kwamba itakuwa ni shida tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Na waambieni tena. Akasema hao watu hawataelewa, ngoja niwaambie tena. Unajua ukisikia mtu anakuambia tena, ujue hana mzaha, hana mchezo, anamaanisha. Na waambieni tena. Ni rahisi zaidi ngamia kupenya tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Unaweza ukaniambia kwamba kwa mistari hii ya Yesu, unaweza ukaniambia kwamba tukianza kusema kwamba tunataka tuwahubirie matajiri wakati tumeambiwa hawataenda, wataenda kwa bahati sana, kwa kudra, kwa nadra. Agarabu, Kiswahili kingine. Sasa tukijenga msingi juu ya hawa watu, maana tutakuwa tunahubiria watu ambao waende mbinguni. Tutakuwa tunamalizana nao hapa hapa duniani. Mimi ukiniambia Yesu ametoka kusema hivi, alafu nataka tujenge ibada katika hiki kitu, maana yake ibada itakuwa haipeleki watu mbinguni kwa sababu watu ushaambiwa hawaendi. Amina. Tuhubiri pamoja. Tuhubiri pamoja kwa kusikia amina zenu. Sasa lazima tuwe tayari kukubaliana na vitu ambavyo hata dunia imekataa na Wakristo wamekataa.
Ule mstari hujaupata. Umeupata? Pale alipo yule, ngoja ni utafute kwenye utafute kwenye Luka 19 pale. Uko pale. Luka 19, lakini sio lazima sana tunapopata hata sehemu nyingine. Okay, tutaona sehemu nyingine. Tutaona. Okay. Tuendelee. Ule mstari tutaupata tu pole pole. By the time tunamaliza ibada tutakuwa tumeupata. Hem, tuende katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza. Bado tuko tunaangalia kipengele cha kwanza kwamba ambacho ndio kinabeba ujumbe mkuu wa ibada ya leo au wa mahubiri ya leo, kinachosema watu wenye uhitaji, wenye kupungukiwa. Sehemu nyingine watu wenye uwezo mdogo, maskini ndio wanategemewa kuwa sehemu ya kanisa la kweli. Hem twende sasa. Unaweza kusema ina maana kama nikizipata nikakubali mambo. Hapana, utakuwa sehemu ya ibada. By the way, kuna umaskini wa aina mbili. Kuna umaskini wa moyo na umaskini wa roho, wa mwili na wa roho. Mungu anasema wote nawataka, wa moyo nawataka na wa mwili nawataka, na wote pia ukiwa navyo vyote. Kwa hiyo unaweza pia ukawa ni tajiri wa vitu vya mwilini vingi lakini ukawa maskini wa roho. Pia Mungu anamtaka huyo mtu. Hem twende katika Wakorinto wa kwanza mlango ule wa kwanza mstari wa 26 anasema hivi. Wakorinto wa kwanza 1:26 anasema hivi. Anasema maana ndugu zangu, angalieni mwito wenu ya kwamba si wengi wenye hekima ya mwilini, si wengi wenye nguvu, si wengi wenye cheo walioitwa. Bali Mungu alichagua mambo mapumbavu ya dunia awaaibishe wenye hekima. Tena Mungu alivichagua vitu dhaifu vya dunia ili aviaibishe vyenye nguvu. Tena Mungu alichagua vitu vinyonge vya dunia na vilivyodharauliwa, naam vitu ambavyo haviko, ili avibatilishe vilivyoko. Taswira hii picha ni kwamba ni mtu ambaye hana chochote ndiye aliyechaguliwa. Yani hana chochote. Ukitafuta elimu humkuti, ukitafuta kwenye koo zenye nguvu na mamlaka ukasema huu ni ukoo wa watu fulani Tanzania nzima, hayupo. Ukitafuta wataalamu sio wa vitu gani, hayumo. Yani hana cheo, hana chochote. Anasema hao ndio aliwachagua ili kusudi kwa kuchaguliwa kwao, kwa kupendwa kwao na Mungu aweze kuvibatilisha na kuvidhalilisha vile vyenye nguvu ambavyo haviko kwa Mungu. Ndio neno lililoandikwa hilo. Sasa tuulizane, hawa watu wanaojenga dini zao na katika utajiri wanahesabu mafanikio ya kanisa kwa kuhesabu idadi ya maVX yaliyopaki mbele ya kanisa lao. Nimepita nikaona maVX na majibu. Na sawa, vikiwepo hakuna shida, lakini sio msingi. Sio msingi. Na tunaona kwamba ikitokea kwamba hao ndio wakawa ndo unataka kujenga ile huduma ile ibada juu ya hao, basi utakuwa unajenga juu ya msingi ambao hawaendi mbinguni. Hizo shughuli za labda zitaishia duniani tu. Mtakuwa mko duniani kufanya vitu vya kidunia na kumalizana mkaishia hapo. So tumeona Yesu anasema hawa watu hawaendi. Kama hawaendi, utakachokijenga juu ya vitu ya watu ambao hawaendi, ukijenga juu ya msingi ambao hauendi, hilo kanisa haliendi mbinguni vile vile. Ndio maana yake. Twende katika kitabu cha Yakobo Yakobo mlango ule wa pili na Yakobo mlango wa 5, sehemu mbili tofauti katika Yakobo. Yakobo 2:5 anasema hivi. Yakobo 2:5 anasema hivi. Unajua kuna makanisa mengine hapa mjini unaweza usiende kusali kwao. Ukijiangalia tu ulivyoingia pale. Wewe ulivyotokeza tu, ulivyofanana, ukafika pale kwa kuta hapa kufai. Alafu anakuambia tuko njiani tunaenda kwa Kristo. Ni uongo. Na ndio msingi wao. Nimesema Yakobo. Yakobo 2:5 anasema hivi. Yakobo 2:5 anasema hivi. Ndugu zangu wapenzi, sikilizeni. Je, Mungu hakuwachagua maskini wa dunia wawe matajiri wa imani na warithi wa ufalme aliowaahidia wampendao? Kulingana na neno la Mungu sehemu hii, ambayo ni Biblia nzima, Mungu amechagua walio maskini ili kusudi ndio warithi ufalme wa mbinguni na wawe matajiri katika huo ufalme wa milele. Twende katika hiyo huyo Yakobo 5 mstari wa kwanza anasema hivi. Yakobo 5 mstari wa kwanza anasema hivi. Haya basi enyi matajiri lieni mkapige yowe kwa sababu ya mashaka yenu yanayowajia. Mali zenu zimeoza na mavazi yenu yameliwa na nondo, dhahabu yenu na fedha zenu zimeingia kutu, na kutu itawashuhudia nayo itakula miili yenu kama moto. Mmejiwekea akiba katika siku za mwisho, angalieni na kadhalika. Anaendelea. Sasa hem tuangalie hili kundi kulingana na neno la Mungu ndilo linalotakiwa kutumika kujenga dini ya watu. Tuseme ndio au si? Unajua binadamu tuna shida sana. Binadamu tuna shida sana. Lakini ngoja tutaenda huko siku nyingine. Lakini kwa ufupi ni kwamba tunachokiona ni kwamba huduma ya neno la Mungu, huduma ya ibada ya kanisa, ya dini za wanadamu. Dini ni neno zuri tuliko kwenye Biblia mara nyingi. Na kwenye kitabu hiki cha Yakobo anasema dini iliyo nzuri anahitaji. Watu wanakuambia dini ni kitu kibaya, dini ni kitu kizuri. Isipokuwa inatakiwa dini ifanye kazi ya Mungu, sio ifanye kazi ya dunia. Dini siku hizi imekuwa kama chama cha kisiasa. Wanaohubiri siasa. Kuna dini zinajulikana kwamba zina na chama kabisa, zilishachagua kwamba chama chao cha dini fulani ni hiki na chama cha dini nyingine ni hiki. Hawezi wakaenda kinyume. Sasa unajiuliza hiyo ndo dini? Dini iliyo safi imesema kwenye Biblia. Kwa hiyo tunaona, tusome mstari ule wa Yakobo 2:5 hatukufikia 5 anasema hivi. Mmefanya anasa katika dunia na kujifurahisha kwa tamaa, mmejirisha mioyo yenu kama siku ya machinjo. Anasema ni kama mmeshajiandaa kwa ajili ya kuchinjwa. Ni kama ng'ombe walionenepeshwa kwa ajili ya kupelekwa mnadani. Sio mnadani tu kuuzwa, pamoja na kupelekwa buchi na nini? Machinjioni. Hilo ndio kosa la kujenga huduma, ibada, imani, dini juu ya watu ambao wako kwenye njia ya kuchinjwa kulingana na neno la Mungu. Tusome Mathayo mlango wa 11 mstari wa 8 anasema hivi. Mathayo 11:8 anasema hivi. Mathayo Injili ya kwanza Mathayo 11:8 anasema hivi. Hapa Yesu alikuwa anaongea habari za Yohana Mbatizaji. Kuna wajumbe walikuwa wametoka kwa Mathayo, ngoja nitafute. Mathayo 11 Mathayo 11:8. Anasema hivi. Yesu alikuwa anawauliza baada ya wajumbe wa Yohana Mbatizaji kuja kwa Yesu, Yesu akawajibu na nini na nini, walivyoondoka alianza kuongea na kundi lake. Akiwa lengo ni kumsifia Yohana Mbatizaji aliyekuwa amekuja na upungufu rohoni ujue. Yohana alikuwa anasema hivi, wewe ndo Kristo kweli au kama tuliingia chaka? Huyu Kristo ambaye tunaendelea kuteseka akiwepo. Tumefungwa akiwepo. Lakini Kristo akasema hapana, huyu namjua ni mwanadamu.
Ngoja nimsifie hata katika kupungukiwa kwake namsifia tu. Anasema je, mstari wa 8. Anasema hivi, lakini mlitoka kwenda kuona nini? Mtu aliyevikwa mavazi mororo. Tazama watu wavaao mavazi mororo wamo katika nyumba ya wafalme. Anasema kama leo hii mavazi mororo yako makanisani. Mavazi mororo yako makanisani. Mnaweza kusema sasa maana yake ni nini? Hii suruali niliyovaa hii ni mtumba nilinunua shilingi 12,000 pale Kariakoo. Ili koti nimenunua mkononi mwa muuzaji 15,000. Leo hii haweza katoka kaenda kuhubiri bila kuvaa suti ya 500,000. Siwezi nikafanya ushenzi hata siku moja. Haini kwani sijapendeza? Semeni. Lakini kwa 12,000 na 15,000. Hiyo hata ukinunua kitenge hujashona hata kushona. Sawa. I don't care. Hata mnapendeza. Kuna watu anataka aende kanisani kwa kuonyesha bei ya jumla, anajumlisha kiatu, anajumlisha suruali, anajumlisha kama okay, suruali inaweza akawa ni mwanamke au mwanaume, maana ni mavazi yao wote. Anajumlisha na nguo ya juu na nini na kila kitu na saa. Anasema hapa unajua ni saa hapa milioni hapa imeanguka. Ndio anaingia kanisani. Hapana. Hapana. Kwa hiyo Yesu anasema kama unataka watu wenye mambo mazuri mazuri, mavazi mazuri mazuri, hutawakuta hapa jamani, hutawakuta kwa Yohana Mbatizaji, hata kwangu hawapo. Nenda kule kwa wafalme huko, kwenye mamlaka huko, kwenye sehemu zenye fedha. Huku utawakuta ambao sio hao. Naona tangu tuanze maandiko yote na mengi yanatoka kwenye kinywa cha Kristo. Tunaona kwamba watu wanaohubiriwa, watu walio kwenye neno, kwenye kanisa, kwenye kusanyiko, kwenye wanasikia neno la Mungu, kwenye huduma ya Kristo, ni watu wenye uhitaji, wenye upungufu. Tuende katika hoja ya pili ndani ya hoja hii inayosema ni jukumu la kanisa na viongozi wao, kwa maana yake ndio viongozi, kuwasaidia washirika wenye uhitaji. Haishi kusema kwamba wanapungukiwa. Lakini ni jukumu la kanisa pia kuwasaidia kwa kadri inavyowezekana. Ni jukumu. Hilo ni la kwanza. Hilo ni la kwanza. Hem twende, unaweza kusema sasa linaungana vipi? Linaungana kwamba leo hii hao wenye uhitaji ndio wanaonyofolewa visenti vyao, ndio sio? Ndio wanaodaiwa. Ndio wenye madeni. Mwingine anakimbia anasema sitarudi mpaka nimelipa ile, anapotea. Akipata kabla hata hajalisha hata kamoyo kake ambao kana njaa, anasema ngoja nikalipe deni ili kusudi nipate pa kupita, ni aibu. Kanisani. Sasa kulingana na Kristo kinyume chake, badala ya kuwadai wakakimbia, ni kuwasaidia kwa kadri mnavyoweza. Na moja wapo utaona kwenye kipengele kinachofuata cha kufunga cha tatu, moja wapo ya huo msaada unatakiwa utokane na mapato au sadaka za kanisa ambazo zinaweza zikatoka kwa wenye uwezo waliomo. Sadaka zao ndipo inapotakiwa itokee. Leo hii wakisha kusanya sadaka na zaka wanaweka mfukoni, huyo wanaenda kuenjoy maisha yao. Ndivyo ilivyo. Ndivyo ilivyo. Tuende mbele. Anasema katika Wakorintho wa pili 10, Wakorintho wa pili, twende haraka haraka kidogo. Wakorintho wa pili kuna mistari miwili tofauti. Wakorintho wa pili 12 afu Wakorintho wa pili 11. Tusome hayo maeneo tusonge mbele tumalize. Wakorintho wa pili 12:15. Huu mstari tulisoma soma kidogo, tuliugusagusa kidogo hapo awali, lakini leo tunausoma katika muktadha tofauti. Neno la Mungu lina maana zaidi ya moja. Wakorintho wa pili 12, tusome 15 anasema hivi. 12:15 anasema hivi. Nami kwa furaha nyingi nitatapanya, tena nitatapanywa kwa ajili ya roho zenu.
Yaani Paulo anasema yuko tayari. Huyu ndio kiongozi mmoja wa dini mojawapo au wa kanisa hilo. Niko tayari kutapanya. Kutapanya ni kutoa tu. Rusha. Na ikinibidi mimi mwenyewe kama mimi sitaishia kwenye vitu vyangu, kutapanywa mimi mwenyewe kwa ajili ya roho zenu. Kusudi mpone. Unaweza kusema alikuwa anamaanisha rohoni, lakini hakuna kitu huwezi kusema natapanya neno la Mungu. Neno la Mungu alitapanya. Unatapanya ulicho nacho mkononi. Kwa hiyo ni jukumu la viongozi wa dini, ni jukumu la makanisa kuwawezesha hawa wenye kuhitaji kutapanywa kwao. Anaendelea katika turudi kushoto kidogo, Wakorintho wa pili ilikuwa 12, twende 11. Some mstari ule wa 11. Anasema hivi. Wakorintho wa pili 11. Twende mstari wa 7. Wakorintho wa pili 11 twende 7 kwanza. Twende 7 anasema hivi. Twende 7. Wakorintho wa pili 11:7 anasema hivi. Je, nalifanya dhambi kunyenyekea ili mtukuzwe kwa sababu naliwahubiri injili ya Mungu bila ujira? Hivi leo unajua ukihubiri injili bila kudai ujira unaonekana unawafanyia unawaudhi watu. Ilikuwa wakati wa Paulo. Mimi nikiona Paulo amepita sehemu na mimi nikapita nitasema niko sahihi. Naona hii njia sijapotea njia. Kwa sababu Paulo kapita hapo. Anaendelea mstari wa 8 anasema na aliwanyang'anya makanisa mengine mali yao. Maana kuna watu walikuwa wameitoa kwa ajili ya yeye kufanya kazi. Akatoa baadhi ya hiyo hela kuwasaidia. Anasema nikatwaa posho langu ili niwahudumie ninyi. Inatakiwa viongozi wa dini na dini zao na wakuu wa dini na wachungaji waweze kutoa kile ambacho kilikuwa cha kwao cha kabisa, waweze kuwahudumia watu wengine. Ndivyo ilivyo. Matendo ya Mitume, twende kushoto zaidi. Mlango ule wa 20:24. Leo somo la leo sio refu sana kwa sababu pia ni la mwisho. Kwa hiyo maneno unaweza kuyarejelea wakati wowote utakapotaka. Napatikana kwa mitandao. Mlango wa 20 Mathayo ama Matendo 20:24 anasema hivi. Matendo 20:24 anasema hivi. Matendo 20:24 anasema hivi. Lakini siyahesabu maisha yangu kuwa kitu cha thamani kwangu kama kuumaliza mwendo wangu lakini siyahesabu maisha yangu kuwa kitu cha thamani kwangu kama kuumaliza mwendo wangu na huduma ile niliyopokea kwa Bwana Yesu kuishuhudia habari njema ya neema ya Mungu. Nilikuwa natafuta mstari wa twende 34 labda nafikiri 34 niko vibaya. 34 anasema 34 Matendo hiyo, ninyi wenyewe mnajua ya kuwa mikono yangu hii imetumika kwa mahitaji yangu na yale na ya wale waliokuwa pamoja nami. Kwa hiyo unaona kwamba Paulo alikuwa anatafuta mapato kwa mikono yake. Tulisema viongozi wa dini wana jukumu la kufanya kazi nyingine nje za kutafuta mapato. Alafu anaitumia kwa watu wengine pia. Nasema alikuwa anajihudumia yeye na kuwahudumia watu wengine kwenye injili. Watu kwenye injili moja wapo ni Wakristo wa kwenye kanisa. Kwa sababu bila Wakristo kwenye kanisa, kanisa halipo. Kwa hiyo tunaona hilo nalo kwamba hakuishia kupata. Sehemu nyingine alikuwa anatoa posho lake analigawa. Twende Galatia 20:10. Bado mistari michache tutafunga, mitatu. Tukisoma huu tutasoma mistari mitatu tufunge. Galatia 2:10 anasema hivi. Galatia 2:10 anasema hivi. Tuanzie mstari ule wa ni hoja imeanzia mbali. Tuanzie hapo hapo. 10 anasema hivi. Anasema ila neno moja tu Walitutakia tuwakumbuke maskini, nami neno lilo hilo na alikuwa na bidii kulifanya. Paulo alikuwa alienda Yerusalemu, alipokuwa ameenda Arabia baada ya kukutana na Kristo, alienda Arabia akaanzisha makanisa huko Derbe, Listra, wapi kote huko. Akaja akakutana na kina Petro. Alipokutana na kina Petro na Yakobo, wakamwambia Paulo, wewe injili yako iko pamoja na kwetu, ila wewe nenda kwa mataifa, sitabaki hapa hapa Yerusalemu. Lakini wakampa sharti moja, anasema kwenye injili yako msingi wake mkuu, hakikisha kwamba kanisa huduma yako inawajali maskini. Ndipo tunajua kwamba injili yako ni ya kweli. Hem, tuulizane, makanisa injili zao zinajali maskini? Hapana, nakwambia niletee hela ili kusudi nikubariki wewe. Yaani wewe unafanya unampa, yeye anakupa baraka za uongo. Za uongo. Kama angekuwa ni baraka za kweli, Wakristo wasingekuwa maskini kuliko makundi mengine yote. Kwa hiyo ni ujanja tu ya wawizi. Kwa hiyo tunaona kwamba hata kanisa lililokuwa linaongozwa na kina Paulo, sehemu nyingi zote msingi wake mkubwa ni kujali maskini. Au wenye uhitaji. Hem, twende kwenye hoja ya tatu ndogo inayosema makusudi au matumizi ya sadaka na zaka. Tulishaliona hili somo. Wakati tunasoma nafikiri kwa wiki ya 4 tuliona mambo ya sadaka katika muktadha wa Agano la Kale. Na wiki ya 5 mambo ya sadaka katika muktadha wa Agano Jipya. Tukaona kwamba matumizi ya sadaka ni pamoja sio kuwapa wakaweka mfukoni wakaenda wakaota vitambi. Tunaona ni kwa ajili ya huduma kwanza ya neno la Mungu, ikiwa mojawapo ni wale watumishi wenyewe. Sasa tuliangalie tena katika muktadha wa somo. Hem, tuende katika Malaki ule mstari wa makanisa wa sadaka. Ni Malaki 3:10 unajulikana. Tuende kwenye Malaki 3:10 tusome. Malaki 3:10 anasema hivi. Anasema hivi: leteni zaka kamili ghalani ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Hebu tuulizane, zile zaka zinazopelekwa makanisani utazikuta ndani ya kanisa zikiwa zina, au utazikuta kwenye kibindoni kwa mchungaji wao? Ni kibindoni kwa mchungaji. Atazifanya chochote anachotaka, lakini kanisa litabaki kwa maskini. Ndio sababu leo makanisa ya kirokole yanaweza yakakaa miaka 10 bado yakaa kwenye mabati. Miaka 10. Kwa sababu hela yote iliyochangwa inaisha mfukoni. Lakini kulingana na neno la Mungu, zaka zinatakiwa ziwe katika ghala la nyumba ya Mungu. Nyumba ya mchungaji sio nyumba ya Mungu, tofauti kabisa. Kama nyumba ya mchungaji ndio nyumba ya Mungu, basi wakasalia kwa mchungaji ndani, sebuleni kwake. Pana. Kwa hiyo unaona kwamba na tuliona kwenye Kumbukumbu la Torati mlango wa 14, mlango wa 12, zaka ilikuwa inatumika ndani ya kanisa na wahudumu wa injili nao wanaipata kama sehemu tu, sio mali yao wakaondoka nayo. Na ndivyo ilivyokuwa wakati wote ule. Lakini hii ya sasa, kuna mmoja niwahi kwenda kwenye kanisa la TAG kule Mbagala miaka kadhaa tu iliyopita. Akawa anasema, unamwona huyu jamaa nimekula sana hela yake. Ananipa na kula. Yaani inaisaga tu. Akiwa kama anajifanya anamsifia kwamba anatoa sana, lakini yuko anaonyesha upumbavu wake kwamba ile sadaka, ile zaka ilikuwa haitumiki kwa makusudi ya neno, haiko kwenye ghala la Mungu. Na kimsingi kuna mali za kanisa, kuna na mali za mchungaji au mali za viongozi, ziko tofauti. Ziko tofauti na mali za kanisa zinatakiwa zifae kanisa lote. Ukianzia na wenye uhitaji, na zitoke kwa hao hao watu wa kanisa vile vile. Kwa hiyo lakini zisiishe wao, zinatoka kwao zinaishia kwake. Kwa neno la Mungu la Malaki 3:10 ambalo wanaipenda wanakwambia unahukumiwa. Yenyewe tu hiyo hiyo Malaki 3:10 ndio inawahukumu kimsingi. Hem, tuende katika Agano Jipya tufunge. Labda leo ndo itakuwa ni ibada fupi kidogo kuliko zote. Tuende katika Wa Filipi 4. Tuko tunaangalia kipengele kidogo cha matumizi makusudi. Hizo zaka zikisha kuja zinaenda wapi? Zinaenda mfukoni au zinaenda kwenye nyumba ya Mungu mwenyewe? Tusome wa Filipi 4:11 anasema hivi. Filipi 4:11 anasema hivi. Filipi 4 tuanzie 11 mpaka 13 anasema hivi. Si kwamba nasema haya kwa kuwa nina mahitaji, maana nimejifunza kuwa radhi na hali yoyote niliyo nayo. Najua kudhiliwa, najua kufanikiwa. Katika hali yoyote na katika mambo yote nimefundishwa kushiba na kuona njaa, kuwa na vingi na kupungukiwa. Naweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Tuko tunaongelea masuala ya vitu hapa. Ndio sasa unasikia mistari inaingia. Inatakiwa viongozi wa dini wa kweli wawe wanazijua hali zote. Wajue kuwa na vingi, wajue na kupungukiwa. Na Kristo ndivyo alivyokuwa navyo. Kristo sio kusema kwamba muda wote alikuwa na vitu vyote. Hapana, alikuwa sehemu nyingine hana. Leo hii viongozi wa dini akipungua kidogo atakuja abweke mpaka watu waogope kabisa. Atabweke. Hey, nimepata shida. Ninyi mko hapa. Hii kitu inaenda hata kwa baadhi ya wazazi. Wote hapa kila mtu atapitia kwenye hatua ya kuwa mzazi, kuwa mtoto kila sehemu. Kuna wazazi pia wengine nao wanaweka pressure watoto wako, wanasema unaona mimi matatizo yangu yamenipata, yamenishinda, niko hivi wewe uko hivi. Hapana. Natakiwa pia tuwe tayari kujua ladha zote. Tuwe tayari kuzijua zote, pande zote. Paulo anasema hivi, sikiliza maneno, turudie pale mlango wa 13. Ni vizuri wakati mwingine kusoma unaweza usielewe. Rudia tena. Ukisoma mstari usome tena. 13 anasema hivi. Na 11. Si kwamba nasema haya kwa kuwa nina mahitaji. Anasema kwa kweli nina mapungufu, nina mahitaji. Kama tukiwa kwenye kanisa ambalo lina mahitaji, lina watu wenye upungufu, tujue sio sisi mara ya kwanza ilianza kwa Kristo, ikaja kwa Paulo. Unajua Yohana Mbatizaji alikuwa anakula chakula gani? Yohana Mbatizaji, mwanzilishi wa imani ya Agano Jipya. Asali na nzige. Hivyo ni vyakula ambavyo ni reject mtaani, vilikuwa yani ni wanakula tu watu wenye shida. Mafarisayo walikuwa wanakula vyakula vya vinono. Walikuwa wanakaa kwenye karamu wanakula vyakula vya kushiba, lakini Yohana Mbatizaji hakuwa anakuwa anakula asali poli, sio asali hii ya mjini, ya polini, anarina. Anarina mwenyewe na kula masega. Na nini? Na nzige, wadudu. Kristo hivyo hivyo, mtu mmoja kwenye Luka 9 alimuuliza sema, Bwana nitakufuata popote utakapokwenda mimi, yani mimi na wewe tu. Yesu akamwambia, mbweha wana mapango na ndege wa angani wana viota, lakini mwana wa Adamu hana pa kulaza kichwa chake. Leo hiyo kugusa mstari anasema sema huo mstari ulikuwa ni wa Kristo tu, sisi tu. Kuna kamstari kako kwenye wa Korinto kwamba alikuwa maskini ili kusudi mwe tajiri. Taswira yake Mungu anawaambia tajiri haendi kwenye ufalme wa mbinguni. Haiwezekani akupe kitu ambacho hakikufikishi mbinguni. Lazima tutumie akili tu ndogo tu ya kiroho. Kristo anakuambia hawa unaosema amewafanya matajiri, anasema hawaendi. Basi Kristo alikuwa nabii wa uongo kama ni hivyo. Kama alikuja kupeleka watu sehemu ambapo hawataenda mbinguni, basi manake utajiri tuliopewa ni kumpata Kristo, ndio utajiri tulio nao. Na kuipona hukumu ya milele. Hem, twende kwenye mstari wa kufunga wa mwisho. Korinto wa pili mlango wa 11. Wakorinto wa pili tulishasema inahusu sana haya mambo. Kwa hiyo kuirejelea ni kawaida na hatuyasoma mistari yote wa Korinto wa pili 11 na 12. Tena 11:27. Huu mstari tuliuona kidogo lakini turudie. Anasema hivi. 11 wa Korinto wa pili 27 anasema hivi.
Anasema katika taabu na masumbufu, katika kukesha mara nyingi, katika njaa na kiu, katika kufunga mara nyingi, katika baridi na kuwa uchi. Taswira tunayoona ya Paulo, kama Mkristo anaweza kufanya huduma ya injili ya kweli, sana sana atalingana na Paulo. Sana sana. Ikitokea kamzidi haina ubaya, lakini atapita kwenye njia ya Paulo. Tunamwona Paulo anasema katika injili yangu nayoitoa hii yote, kuna najikuta naishi maisha ya kuwa uchi. Yaani ninakuwa na mavazi yaliyopungua, sina mavazi ya kunitosha. Yamkini navaa nguo moja mwaka mzima. Ndicho anachosema. Anasema pia ninakaa katika njaa. Huko nyuma anasema kwamba siwaambii mambo haya kwa sababu nimepungukiwa. Hilo mnalijua. Mimi kuna wakati nafanikiwa, kuna hata Kristo wakati mwingine alikuwa anashinda njaa, wakati mwingine anaenda kwa Mafarisayo anampa msosa anakula na shiba hivyo. Ndicho tunachokiona. Basi tutakuwa tumemaliza mfululizo wa mahubiri haya ya mambo ya fedha, tajiri, mali na nini. Tumekaa humo muda zaidi ya miezi miwili sasa. Masomo haya yanapatikana katika website ya kanisa la Baptist IFB, inaitwa baptistifb.org. Liko mtandaoni. Inapatikana pia katika Baptist IFB kwenye Facebook, kwenye Baptist IFB kwenye YouTube, yako pale. Ni mahubiri muhimu kama yaliyo mengine vile vile. Tusipoyarejelea leo tutayarejelea wakati mwingine, lakini kweli imenenwa na kweli imepita. Taishia hapa. Tushukuru Baba mbinguni na kushukuru neno lako. Asante kwa tujulisha makusudi haya. Asante kwa kuanza na sisi katika mfululizo wa masomo haya tulipoanza. Tulifikiri tutakuwa muda mfupi kule kama wiki 5, lakini neno lako Mungu uliliongeza na kulizidisha. Tumekaa humo kwa muda wa wiki 9. Nakushukuru Mfalme kutujuza maneno haya. Tulipopungukiwa Mungu tubebe. Mungu tunaomba bariki kanisa lako, bariki watu wako walio na uhitaji mfalme wa ajabu ambao wako katika kanisa pia. Mungu ukawakutane na mahitaji yao mfalme wa ajabu. Wewe ulikuwa maskini ingawaje ni tajiri. Basi katika umaskini wako pia unawatajirisha walio wengi. Tunaomba pia ukawezesha watu wako. Mungu wa mbinguni roho na mwilini, uwe pamoja na sisi wiki yote hii, pamoja na watu wako. Baba, guse kazi ya mikono ya watu wako. Mfalme wa wafalme, tunakushukuru kwa upendo wako Mungu. Nasema asante katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na wewe yote na kupokea yote. Amen.